Inaonekana mambo si mazuri katika ndoa ya Diva the Boss pamoja na mumewe Sheikh Abdulrazak Salum, kutokana na hiki ambacho Diva amekiandika kwenye Instagram Jumatatu hii. Ameweka picha ya mumewe huyo na kuandika, malipo ni hapa hapa duniani. Sheikh Abdulrazak Salum, Mungu atakuonesha kwa kila jambo, kwa kila jambo ulilonitendea Mungu atakulipa. Kila chozi nilodondosha kwa ajili yako Mungu atakulipa. Kila baya lako Mungu atalipa. Maana naweza andika paragraph hapa ulivyo na matendo yako tofauti jamani. I tried, I did. God knows I've been through a lot with you. Naondoka nyumbani kwako usiku wa leo. I need to finish with me for good. Stalia, ila as a woman I will stand and open up. Kama ni utu na moyo, nilifanya wema uliopitiliza. Nimekufanyia wema uliopitiliza, nimekujali sana. Nimekuuguza kila ulipoumwa, nilihangaika natafuta pesa upone. Tena peke yangu bila msaada wa mtu yoyote. Nimekuuguza kwa kila ugonjwa. I was there all alone, nahangaika na wewe. Usiku kucha silali na dili na wewe. Yaani sijui niandike nini hapa, maana ni mengi. Naamka saa 11:30 asubuhi daily taking care of you. Jamani, not only you, na zaidi na zaidi. Yaani I have a lot to share. Akaja kuendelea tena katika picha nyingine. Wanaofanyiwa dua na wewe naonea huruma sana, huruma. I feel very sorry for them. Kanzu unazovaa, maneno ya Mungu unayopost, hizo so-called dua. Sheikh Abdulrazak Salum, huna Mungu kabisa, humwogopi Mungu kabisa. Nimejitahidi uwe mwema, uwe bora, ila you do anything for money. Not only that, una roho ya ajabu sijawahi kuona. Yani I have a lot to share. I will share everything. I know everything and I will share one by one. Hata Diamond hajawahi hisi nilikuwa nakuja kwenye kipindi moyo ukiwa na maumivu mengi. Very professional, nilifanya show nikiwa napitia mengi sana nyuma ya mgongo. I said I'm gonna do it sababu never wanted my work life to be affected with maisha yangu binafsi. Mungu ananiona, Mungu anajua, Mungu anasikia. Mungu huyu huyu aliniona wakati na kanyaga chupa, tumepata ajali, yapone wewe, mimi nitibiwe baadaye. Nilihangaika usiku kucha nitafuta hela to pay hospital bills. Kila mtu alikukimbia na kukutenga, but I was there for you. Yaani ulivyo na matendo yako, Mungu ndio anajua. Akaja kuweka hii hapa ni video ya ndoa na kuandika, I wish nirudishe siku nyuma, akili inikae sawa. Ni kama akili yangu ilikuwa imefungwa. Siku hii ni siku ambayo nilifanya kosa kubwa sana katika maisha yangu, kuolewa na mwanaume ambaye sikujua ukiishi naye ndani ukoje. Nina maumivu ya kupoteza mtoto kwa kipigo na kulala hospitali mwenyewe baada ya kipigo. Masimango, mateso. Najiandaa kuhamisha vitu vyangu siku huu baada ya show, kutafuta sehemu ya kuishi mwenyewe. I will share the other side of me nje ya show. Kati ya vitu nimejaliwa ni upendo na utu. Kati ya vitu nilimpa Abdu ni upendo usio kifani, kumjali kwa hali na mali. So hicho ndicho ambacho wameshare Diva the Boss. Hatujui nini ambacho kimetokea, lakini ndo hivyo. Inaonekana kama vile ndoa hii na ipo katika mushkeli, na yeye Diva anataka ajiondoe kabisa katika maisha na mumewe huyu. Pole Diva. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.